Hali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, na kukaribisha katika Jioni ya Habari ili uweze kufahamu mambo mbalimbali yaliyojiri hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Amina Chekanae, na kubwa zaidi hii leo ni kwamba watumishi wa umma wamekumbushwa na makamu wa rais kuhakikisha wanazitunza nyumba ambazo serikali imewapangishia. Watumishi wa umma ambao wamepangishiwa nyumba na Wakala wa Majengo Tanzania wametakiwa kuzitunza nyumba hizo ili kupunguza gharama za ukarabati ambazo zingeweza kutumika katika kujenga nyumba nyingi zaidi. Hayo yamesemwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mohamed Ghalibu Bilali wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa jengo la nyumba za watumishi wa umma uliofanyika jijini Dar es Salaam. Aidha, Dr. Bilali amesema kuwa serikali ina watumishi zaidi ya 450,000 na wastani wa watumishi 35,000 huongezeka kila mwaka, hivyo ni muhimu kuendelea kujenga nyumba za kuishi watumishi wa serikali na wananchi kwa ujumla.
Serikali imehakikisha kuhimiza na kuwezesha taasisi za umma kuwekeza katika ujenzi wa nyumba nyingi za bei nafuu kwa ajili ya wananchi wa kima cha chini. Taasisi hizi zinajumuisha Wakala wa Majengo, Shirika la Nyumba la Taifa na mifuko ya pensheni. Leo Tanzania tunaiona namna inavyobadilika. Ndugu wananchi na Mheshimiwa Waziri, nimeambiwa kwamba Wizara ya Ujenzi kwa kupitia Wakala wa Majengo Tanzania imeanzisha programu ya ujenzi wa nyumba 10,000 kwa ajili ya watumishi wa umma. Pamoja na kuwa nimefurahi kusikia na kuona jitihada za wakala katika kukabiliana na kasi ya ongezeko la mahitaji ya makazi bora, nimefurahishwa zaidi na jitihada za wakala katika kuhakikisha kuwa majengo eneo mengine. Hizi ni juhudi nzuri zinazotia moyo, na nataka msimamie vizuri, ziimarike kwa wakati, zimalizike kwa wakati, lakini vile vile ziwape moyo wengine wa kufanya mengi zaidi katika siku chache zinazokuja. Napenda pia kuchukua fursa hii kuwaasa watumishi wa umma ambao wamepata kipaumbele cha kupangishwa nyumba na Wakala wa Majengo Tanzania wazitunze nyumba hizo ili kupunguza gharama za ukarabati ambazo zingeweza kutumika katika kujenga nyumba. Kwa wale waliokopeshwa au kuuziwa nyumba walipe kama walivyoahidi, ili wakala uendelee kujenga uwezo na kujenga nyumba zaidi zaidi katika nchi yetu. Hapa ni kitu cha msingi. Kila wakati tunapozungumzia kupata maendeleo, lazima kila mtu katika nchi afahamu wajibu wake kisheria anavyotakiwa kufanya. Lazima kila mtu afahamu ana wajibu, anapokopa anatakiwa alipe. Lazima kila mtu afahamu kwa kufanya hivyo tu ndio nchi hii tutaweza kupiga hatua kwa pamoja, kwa sababu kila mmoja ana wajibu. Kwa hivyo na wewe fanya wajibu wako, tekeleza wajibu wako kwa kuhakikisha kuwa unafuata kanuni na sheria za nchi hii.
Kwa upande wake, waziri wa ujenzi Dr. John Pombe Magufuli amesema ujenzi huo ni utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi CCM na kuwataka wakala wa majengo TBA kuwasimamia wakandarasi ipasavyo kwa maslahi ya taifa.
Shukuru sana kwa kupanga muda wako ili uje ushiriki nasi katika sherehe hii muhimu ya uzinduzi wa ujenzi wa jengo hili lenye urefu wa ghorofa 7, lakini ukijumlisha na ya chini linakuwa ghorofa 8. Kwetu sisi Wasukuma huwa hakuna ghorofa 7, ni ghorofa 8. Tunakushukuru sana kwa sababu umepanga muda huu kwamba uje ushiriki nasi katika uwekaji wa jiwe la msingi wa jengo hili ambalo ni muhimu sana katika makazi ya wananchi wa Tanzania na hususan katika jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wakala wa barabara ulioanzishwa chini ya sheria namba 30 ya mwaka 97 umekuwa ukifanya kazi nzuri. Chief Executive alipokuwa akieleza hapa amesema hadi sasa hivi wameshajenga nyumba zaidi ya 1045 katika nchi nzima, lakini wako kwenye hatua mbalimbali za kujenga nyumba nyingine nyingi katika nchi nzima. Kwa sasa hivi wako katika mpango wa kujenga nyumba 10,000 katika nchi nzima, na katika mwaka huu wamepanga watajenga nyumba zaidi ya 2,500, na katika nyumba hizo zitakazojengwa 2,500, nyumba 1,400 zitajengwa Dar es Salaam. Zingine zilizobaki Mwanza watajenga nyumba 150, Dodoma 250, Mbeya 150, Dar es Salaam 1400, Arusha 100, Mtwara 100, Geita 50, Mpanda 50, Bariadi 50, Njombe 50. Na hii ni kwenye mikoa ambayo ni mipya imeanza hivi karibuni na maeneo mengine. Lakini katika juhudi kubwa ambazo zinafanywa sasa hivi na TBA katika nchi nzima, wanaendelea pia kushughulikia majengo mbalimbali. Kule Arusha kuna majengo mawili yenye ghorofa 10 10 ambayo yamekwisha anza kujengwa na yako kwenye hatua nzuri. Dodoma kuna jengo la ghorofa 5 na maeneo mengine katika nchi. Lakini pia ujenzi wa nyumba ya makazi rasmi ya Mheshimiwa Jaji katika kiwanja namba 208 Dar es Salaam kwa gharama ya shilingi milioni 388 kinaendelea kujengwa.
Hata hivyo, katika hali isiyokuwa ya kawaida, Waziri Magufuli alionyesha umahiri wa upigaji ngoma katika bendi ya Otu Jazz, na ndio hivyo ilivyokuwa. Hebu tuone.
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, Magufuli, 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 Magufuli, Baba, Magufuli.
Imeelezwa kuwa kutokuwepo kifungu maalum katika katiba ya mwaka 1977 kinachozungumzia masuala ya uhuru wa vyombo vya habari ni moja ya mapungufu ambayo yanapaswa kurekebishwa katika katiba mpya ijayo. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na Katibu Mkuu wa Jukwaa la Wahariri Tanzania Bwana Neville Meena wakati akitoa maazimio ya mkutano mkuu wa wahariri uliofanyika jijini Tanga hivi karibuni. Aidha, Bwana Meena amesema kuwa ili kulinda maslahi ya tasnia ya habari na uhuru wa vyombo vya habari kwa faida na maendeleo ya nchi kwa ujumla, ni vema kuwepo na kifungu cha kuongoza vyombo vya habari ili viweze kufanya kazi kwa urahisi. Akizungumzia swala la maslahi ya waandishi wa habari, Bwana Meena amewataka wahariri wa vyombo vya habari mbalimbali kuwashawishi waajiri wao kutenga bajeti maalum kwa ajili ya mafunzo ya waandishi wa habari na kusimamia maslahi ya waandishi wa habari. Mbali na maazimio hayo, pia wahariri ambao waliazimia kuanza kufuatilia vyuo vya uandishi wa habari vya kati ambavyo inaonekana havifundishi kwa kufuata mitaala, sambamba na kuhakikisha redio na televisheni zinatangaza kwa kufuata misingi na maadili ya utangazaji.
Taarifa kwa vyombo vya habari inayohusu maazimio ya mkutano wa Jukwaa la Wahariri, yani Editors Retreat, uliofanyika Tanga kati ya Desemba 13 na 16 mwaka huu. Pamoja na kwamba mtaandika, lakini nadhani kopi mratibu amemwandalia, atawapatia baadaye. Wahariri wa vyombo vya habari nchini walikutana jijini Tanga kuanzia Desemba 13 hadi 16